Mchezo ulikuwa mzuri, wana Simba tumeenjoy, tumeona mpira unavyobadilika, ule mpira wa kasi wanaotaka wana Simba ambayo boli itembee unaonekana mwanzo hadi mwisho. Tumecheza mpira wa kasi, tukienda kuwashambulia tunaenda kwa nguvu, lakini umiliki wa mpira uliuona kila wakati tunao sisi pamoja. Tabora walikuja vizuri kwa sababu unajua wapo ukingoni wanalichungulia kaburi. Kwa hiyo ina maana wanakuja kujipapatua ili watoke ukingoni waje sehemu ambayo hawawezi tena kwenda kaburini. Kwa hiyo naamini wamekuja kupambana, lakini na sisi tunapambana kwa sababu bado tunatafuta nafasi. Kwa hiyo tumepambana, tumepata matokeo, lakini kiukweli kabisa mpira wa Juma Mgunda tunaona sasa burudani inaonekana, kila mchezaji anajituma kwa aina yake. Hata unaangalia unamuona Kanuti yule aliyokuwa yupo hayuko leo, unamuona anapiga mpira mkubwa sana, lakini furaha kubwa unaona kama kina Ladack Chasambi, mimi namuita Subaru kwa sababu anageuka kokote, anapiga, anafanya anavyotaka, lakini Chazi nani wa Barua nimeona wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kivyovyote sasa hivi kila tunapokwenda mechi inakuwa fainali na kila mechi lazima tupate pointi tatu. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema sijui nini goli sio goli, haya mambo yanatokeaga kwa mwamuzi, anaweza kukufungisha, anaweza pia akawa amegafilika kwa upande wa pili. Kwa hiyo hamna sisi tuliokuwa tunaangalia hatuwezi kujua lile goli au sio goli, lakini yalokuwa magoli yote tumeona refa kaweka kati. Kulikuwa na goli ziko penati pia, watu wamekatwa ndani, si hatusemi. Tumeona kama Pao Marijobe imetolewa nje ambayo ilikuwa ndani kabisa 18. Kwa hiyo ina maana makosa ya mwamuzi ndo hayo, na siku zote sie mara nyingi tunafungwaga pia kwenye makosa hayo hayo ya mwamuzi.
Ushindi wa leo wa magoli mawili unatoa taswira gani haswa kuelekea katika msimamo wa ligi kuu? Hali mpinzani wenu wa nje na ndani Azam FC hii leo naye pia ametoka na ushindi wa magoli mawili.
Sisi hatuna wasiwasi kwa sababu unajua Azam bado tunayo na mechi inayofuata tarehe 9 dhidi yake yeye. Kwa hiyo tunapokwenda tukapata pia pointi 3 kule, baada ya kupata zile pointi 3 itakuwa sasa tutaona nani anashuka chini. Umeona? Kwa hiyo ina maana tu support tu timu yetu, tunajua bado tuna mechi ngumu, tuna mechi mfululizo 3, mfululizo ni ngumu kwa sababu tuna mechi na Azam, tukimaliza tunasafiri Bukoba tunacheza na Kagera, lakini tukitoka Bukoba tunakuja Dodoma. Dodoma unajua mechi dume ile. Tunakuja Dodoma, tukimaliza pale tunakuja zote kuzimalizia hapa hapa. Ina maana kinachotakiwa sisi hizi mechi 3 tukipata pointi 9 tu basi taswira itakuwa nzuri ya sisi kupata nafasi ambayo tunaitaraji tupate, ili mradi tuweze kushiriki mashindano ya klabu bingwa na si kingine. Na kiu ya wana Simba, kila mwana Simba anasubiria tu. Najua tukishamaliza msimu huu, najua tunakwenda kwenye joto la usajili. Sasa hapa kwenye joto la usajili watu ndo watafanya makubwa, kwa sababu huko nyuma tushafanya fanya vibaya vibaya. Kwa hiyo nina hakika sasa hivi tena hatuwezi tena kutoka kule tulipokuwepo. Itakuwa israfu. Kwa hiyo naamini tutafanya mazuri ili mradi tu kwenye klabu bingwa tukafike malengo anayotaka Mo Dewji, kwa sababu Mo alikuwa anataka tushindane na vilabu vikubwa. Sasa tulikuwa tunajua Al Ahly ndo tunamkata utepe, lakini tumeshindwa kumkata. Kwa hiyo kama tumeshindwa, ina maana bado hatujakaa vizuri kwenye quality ya wachezaji. Kwa hiyo naamini tuingie sokoni sasa tukasajili wachezaji wazuri ili tukate ule utepe ili na sisi tuwe wakubwa.
Kwa kiwango ambacho wamekionyesha Ladack Chasambi pamoja na Edwin Balua, kuna haja ya kuwaongeza mawinga wengine ndani ya kikosi cha Simba?
Mawinga unajua unaoacha, unaangalia hesabu unaoacha. Wale mawinga, yani ukimwangalia Ladack Chasambi, lakini ukimwangalia Barua kwa wandani, lakini kuna Saleh Karabaka kwa wandani, mimi sidhani ninavyoona. Ina maana labda kwenye nafasi nyingine, na ikiwapendeza viongozi wakae waangalie, kuna mchezaji wa Tabora yule katikati anaitwa Najim, wakae wamwangalie vizuri kabisa yule anavyochukua mali anaachia, yule mtoto kiukweli hata sisi nayo tumemuona anapendeza na unamuona anajituma, lakini mwangalie anapoachia mali na anapochukua anaenda kuomba.
Najim Musa.
Ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo waangalie kama itawapendeza, wakiona inafaa pia yule awe mmoja wa familia yetu.
Edwin Balua kwenye mechi kadhaa ambazo amecheza amefunga magoli mawili. Tofauti yake na Kibu Dennis Ni kwenye namna ya kumalizia hizo nafasi. Vipi nafasi ya Kibu Denis kuendelea msimu ujao kwenye kikosi cha Simba ipo ama?
Unajua huyu Barua, kocha Benchika ameturudishia sana nyuma, amemrudisha sana nyuma. Hivyo tulikuwa tunafikiria tukamfungulie kesi mahakamani na tumsimamishe wakili Ngasa wa Africarians atusimamie ili mradi tuweze kumshtaki, kwa sababu kulikuwa na vipaji vya Kitanzania vinapotea. Hakuna leo asiomuona Chasambi, hamna asiomuona Barua, lakini Sale Karabaka kwenye mechi nyepesi nyepesi zile tulizokuwa tunacheza kivyovyote wangeweza kutupa matokeo, lakini ile kuwafuja, kuwabakisha, kuchezesha timu haina rotation, kila siku ukiingia unaingia na wao, wakati unazo mali umeweka pembeni pale pasipo wewe kujua, ina maana ni kutukwamisha. Kwa hiyo ina maana leo mpaka tumefikia hapa tulipo, kivyovyote kuna mechi tulipaswa kushinda, mechi ya Mashujaa. Naamini kama wale wangekuwepo sasa, anaamua pumzisha huyu pumzisha huyu, alafu kuweka kile kikosi cha vijana baadhi mstari wa mbele na wale walikuwa 9, nilikuwa na hakika angeweza kukoga hata 3. Kwa hiyo tumepoteza mengine kwa kuwa tulikuwa tunatumia wachezaji hao wao. Tulikuwa na mechi zaidi ya 5 tumefanya vibaya, yani draw umefanya vibaya lakini umefunga. Lakini walikuwa ndio hiyo hiyo, ukitoka huku ukirudi kikosi kile kile, kutoka huku na umeangalia yule Fredi, umemwona Fredi alikuwa anaingizwa mwishoni. Ilikuwa kocha amtumii, lakini unamuona sasa hivi kila mwana Simba ukimuuliza Fred Michael anakuambia huyu mali, tuvute subira, hii mali. Unamuona anageuka, anachukua mpira, anaenda juu, ukileta juu ana hold yeye mipira, lakini unamwangalia anapiga pasi za mwisho. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, lakini kocha alikuwa anamfuja. Kwa hiyo tulikuwa tunajipiga wenyewe kuhusiana na kocha Benchika, alikuwa anaturudisha nyuma. Juma Mgunda sasa hivi unaona kila mchezaji amekuwa mali, lakini ukiangalia haswa unaangalia ile kasi ya wachezaji, mpira wa haraka haraka, unaona boli kweli inatembea, sio ile kama mwanzo mpira unachezwa minyato, tunarudi huku na huku. Juma Mgunda umemuona, wachezaji utasema walikuwa hawana fitness. Sasa hivi unajiuliza kwa huyu Mgunda fitness wametoka wapi, imetoka wapi? Kila mchezaji kachangamka, kila mchezaji anajituma. Hii ndio inavyotakiwa.
Omar Jobe kwenye mechi ambazo amecheza siku ya leo amecheza dakika 11, touch moja ndani ya kiwanja, kadi ya njano moja. Kiwango chake unakizungumziaje?
Hapa Omar Jobe ni wa kawaida, ni wa kawaida. Na kama mtu ataniambia wa kwanza kuondoka pa Omar Jobe, lakini Fred Michael Mali. Niwe muwazi tu, wala hakuna haja ya kuficha, na kila mwana Simba anajua. Tumechukua, tumeona Fred nani wa Pa Omar Jobe zaburi 5.
MZARAMO, kwa sasa kichwani mwenu mnapigania kuwa nafasi ya kwanza au mnapambania kuwa nafasi ya pili kwenye ligi pamoja na Azam FC? Nini kilichopo kichwani mwenu?
Tunachopambania ni kuchukua kombe.
La ligi
Ukisema kuchukua kombe ili wa kwanza aweze kuwa bingwa, awe sisi tukishinda hatuwezi kumfikia pointi zake. Kwa hiyo sisi hata na Azam pia tunapambania kuchukua kombe. Sasa kama tutashindwa, sasa ndo tutaenda huko kwingine. Ili mtu awe bingwa lazima tayari awe ameshazidi pointi. Hata ukicheza mechi zako hujamfikia, kwa sababu huwezi kujua huu mpira. Mpira ni mchezo mbaya sana. Yaani mpira ni mchezo wa majuto. Unaweza ukashangaa akapoteza mechi 3. Sasa akipoteza mechi 3 unafanyaje sasa?
kwa Yanga hii.
Alafu na wewe ukashinda. Sio kwa hii ndo mpira ulivyo. Kwani mpira si ndio ulivyo? Ulitegemea atafungwa na Azam? Ulijua kama ata draw na JKT? Ukisema Yanga hii hiyo hakuna. Kwenye mpira hakuna hiyo. Kwanza apate, akishapata tutasema huko tena hatupo, tunagombea nafasi ya pili.
MZARAMO, bado kuna skendo za hapa.